Majitoleo ya WAWATA, ule msururu wa kuleta matoleo. Maana nimemuona Mheshimiwa Waziri anageuka, anarudi tena, anageuka, anaangalia mlangoni, anageuka, anajifuta jasho, anageuka. WAWATA bado wanakuja tu kama SGR. Kwa kweli WAWATA hongereni sana. Basi Mheshimiwa Waziri, tusikie neno lako. Karibu.
Kristo tumaini letu. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa, Mheshimiwa mama yangu Mheshimiwa Anna Makinda, Mheshimiwa Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam na WAWATA wote, waamini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumaini letu. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia na kunipa kibali cha kushiriki kwenye misa hii takatifu ya kutabaruku kanisa kwa wenzetu jumuiya ya seminari ya Visiga. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa upendeleo wa kuwa pamoja nanyi. Lakini vile vile nimshukuru sana Father Philip Kadogo, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa hii heshima mlionipa ya kushiriki misa hii takatifu, lakini kwa heshima hii ya kusema neno kwa niaba ya viongozi wenzangu upande wa serikali. Mara mwisho kuja hapa, Mheshimiwa Father Philip alinikaribisha kwamba nifike nitembelee seminari yetu ya Visiga. Nilikuwa waziri wa ulinzi kipindi kile na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini baada ya kufika nikagundua ubunifu mkubwa na lobbying ya Father Philip Kadogo. Nilifika hapa kusalimia, lakini akanibananisha kwamba tuna kazi hapa, na akasema wewe ni sehemu ya kanisa, kwa hiyo chukua fomu kawachangishe wengine, alafu utuletee mchango wako. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna moja au nyingine alituwezesha tukadunduliza pale ambapo WAWATA pakubwa ambapo mmefanya. Kwa kweli niwapongeze, mnafanya kazi kubwa sana WAWATA katika kuhudumia kanisa letu na kuendelea kujenga kanisa letu. Hakika WAWATA ni jeshi imara la kanisa letu Katoliki. Hongereni sana. Kipindi kile wakati nakuja hapa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilikuwa imempendeza nikuwa waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini hivi sasa Mheshimiwa Rais umenipendeza na kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa ujenzi, na kwa niaba yake hapa nimeona maombi kwamba kuna barabara ya kutoka pale main road ya kwenda Morogoro kuja hapa Visiga Seminari. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Father Philip amekuwa akilisumbua, na pia Mheshimiwa mama yetu Mama Anna Makinda, hata tuliposalimiana asubuhi akasema umeona barabara ya kuja hapa. Sasa na yeye kama mjumbe wa WAWATA kwa kweli anawatendea haki katika kuwasemea ndani ya serikali.
Baba Askofu Mkuu, naomba niahidi kwa niaba ya serikali tunaenda kujipanga ili tutengeneze hii barabara ipite vizuri. Lakini vile vile rafiki yangu Father Philip amesema pamoja na mafanikio ambayo tumeyapata ya kujenga kanisa zuri linapendeza, bado tunalo jukumu la kukamilisha yale maeneo ambayo amesema tunapungukiwa. Kama ulivyonibananisha wakati tunajipanga kufikia hatua hii, na mimi huwa nikiongea mbele ya altare huwa namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe ili ahadi ninazozisema nikazitimize. Kwa hiyo Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, mimi naomba nichukue jukumu kwenye ile milioni 45 iliyotajwa, mimi nichukue kipande cha milioni 10 nikahangaike nikawachangishe watu, alafu tutaleta hiyo milioni 10 ndani ya mwezi mmoja. Niendelee kutoa wito kwa Wakristo wenzangu, tusichoke kulitolea kanisa letu. Na kwa upande wa WAWATA wenzangu, kwa kweli tuna cha kujifunza upande wa WAWATA. Wanaume wa Katoliki ni jeshi kubwa, lakini inabidi tujiactivate zaidi ili tuweze kuwa mstari wa mbele kama jeshi la WAWATA. Lakini nimefurahi mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kipindi niko waziri wa viwanda na biashara, ilikuwa wizara moja, lakini kwa sababu anamtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, sasa hivi amekuwa mtu mkubwa, ndio mkurugenzi wa wakala wa vipimo Tanzania. Nimefurahi kuona dadangu sasa, ninavyojua WAWATA namna mlivyokuwa active, na Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu amewaamini, amewakabidhi jukumu la kulea seminari yetu ya Visiga. Tutaendelea kushirikiana na nyinyi katika kutimiza majukumu ambayo Baba Askofu Mkuu amewakabidhi. Nimalizie kwa wanangu wana seminari ya Visiga. Mimi nilisoma seminari kidogo, lakini ile tabia pamoja na kusoma kidogo imenikaa maisha yangu yote. Watu wakiniona wanasema huyu ni seminari, haswa upole na unyenyekevu. Kwa najivunia nilisoma Don Bosco seminari muhula mmoja, lakini kwa sababu ya baridi nikapata changamoto za kiafya ya kubanwa na kifua, nikahamia Dar es Salaam. Lakini ile misingi ya seminari imeendelea kuwa mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Kwa wanangu ambao mmepata fursa hii, itumieni vizuri, na niwasihi msiangalie taaluma peke yake. Seminari kuna fursa ya kuwa kudiscover vipawa nje ya taaluma. Kwa mfano kwenye sanaa na muziki, huwa natamani ningejifunza music instrument kipindi hicho. Sasa hivi kazi zikiwa nyingi, umerudi nyumbani una stress, unatamani kama ungekuwa unajua gitaa ujientertain. Lakini sasa seminari vyombo vipo, kwa hiyo vipawa hivyo mviendeleze pamoja na kipawa cha taaluma, na baadaye unaweza ukatumia vipawa hivyo katika kulitumikia kanisa letu. Naona wanakwaya wanatumia vipawa vyao vya kuimba muziki, na pia nitumie nafasi hii kuwapongeza kwaya ambayo Nyimbo ambazo mmeziimba, naomba niwachangie milioni 1.